Katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Wewe uliye Alfa na Omega, ndiwe unaye uita mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwepo. Mungu wa Januari ndiwe Mungu wa Desemba. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako litukuzwe. Haya ni majira mengine unayokusudia kutuzidisha sana, kutuongeza na kuizidisha hodhi yetu. Nasi tunayapokea majira haya kwa moyo wa kushukuru, kwa kuwa hivi ndivyo ilivyokupendeza. Wengi wakiwa katika hali ya mkwamo, una makusudi ya kukomesha kila namna ya mkwamo. Wengi wakiwa katika namna ya machozi, una makusudi ya kukomesha kila namna ya machozi. Jitukuze tena, e Bwana, mchana huu wa leo kupitia neno lako na kwa kinywa hiki cha udongo ulichokipaka mafuta kwa kusudi la kuyaganga maisha ya walio wengi. Tenda hivi tena, e Bwana, tenda hivi, na jina lako wewe likawe ndilo jina la kutukuzwa milele. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Top Radio na kila unayenisikia kupitia Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, kona yoyote ile ya dunia uliko, wema ule ule wa Mungu ambao umekuwa juu yetu kutokea mahala pa nyua za Mji wa Bwana, wema huu wa Mungu na ukawe juu yako mchana huu wa leo, na ikiwa ni kwa wakati wowote utakaokuwa ukinisikiliza, uwepo huu wa Mungu ukuzingire popote ulipo. Naam, haya ni majira yetu ya thamani kubwa. Tumeanza majira na nyakati ambazo mara baada ya kuvuka miezi ya Januari mpaka August, tunaanza miezi ile ambayo ni miezi mbingu zinajihusisha vya tofauti kabisa na nchi, lakini kuzimu nayo haitulii kabisa. Miezi ambayo inaishia na neno ba, yani Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba. Hii ndiyo miezi yenye kalenda ambayo Mungu ameigeuza kwa kalenda ya Kiebrania, na pengine Waethiopia wanafuata majira hayo hayo, kwamba haya ndiyo majira yanayogeuzwa kuwa baadaye kuwa majira ya mwaka kuishia. Mungu amefanya yawe ni majira ya mwaka wa Kiebrania kuwa unaanza. Nami nina hakika kabisa ya kwamba haya ni majira ambayo Mungu anakusudia kupanua mahala pa hema yako, kupanua mahala pa hema yako. Ni thimu ya kinabii iliyobeba mengi yaliyofichika ndani yake. Wote watakaoambatana nami katika madhabahu ya Mji wa Bwana juma hili, nina hakika kabisa watakuwa na mengi ya kushuhudia kwamba yale waliodhani sivyo yalivyo, na yale walioyatarajia Mungu amevuka mpaka na ukomo wa matarajio yao. Na Mungu ni Mungu ambaye huufanya mwisho wa jambo kuwa mkuu na mwema zaidi kuliko mwanzo wake. Hata katika namna ya maisha ya kawaida, yuko mwenye hekima aliyesema, nyumba iliyokuwa nzuri na bora kabisa wakati mtaa ukianzishwa, yaani nyumba ile iliyokuwa ya kwanza kujengwa hapo mtaani, ikawa bora hata watu wakaita mtaa huo kwa jina la mwenye nyumba hiyo. Baada ya miaka mingi kupita, nyumba hiyo wala haitakuwa na uzuri ule iliyokuwa ikidhaniwa, na wala haitakuwa na mvuto ule uliokuwa ukidhaniwa. Kwa nini? Kwa sababu nafasi mpya zitakuwa zimekuja, na mpya zilizo bora kuliko ile zitakuwa zimejengwa, wakati ile itakuwa imepoteza mwonekano wake na uzuri wake. Hii inakuambia kiwepesi ya kwamba hatima yako imekusudiwa kuwa bora kuliko mwanzo wako, bila kujali umezaliwa kwa jinsi gani, bila kujali ni nani amekuzuilia kipi. Mungu akipanua hodhi yako, wewe utavikwa na utukufu wake. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako mchana huu. Wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani tena na Top Radio, na wewe uliye katika Hebron Media kwa YouTube na Facebook, like, share na hakikisha ya kwamba una click hiyo kengele itakayokuwa alert kwamba jambo jipya liko tayari kutendeka katika nyua na madhabahu ya mji wa Bwana. Jana usiku wa saa 3 siku ya tarehe 28 Jumatatu, nimenena nawe kuhusiana na Bwana, iongeze hodhi yangu, ipanue hema yangu, nawe uifanye nchi yangu kuwa na mapana na kina. Ipanue hodhi yangu. Na hapa namaanisha Mungu avunje vile vikwazo katika nchi, yani territorial limitations. Nami nikakueleza mambo kama 16 yaliyokuwa ni ishara kwamba hivyo vikwazo au mkwamo, na hapa natumia neno limitations, tulimaanisha ni vitu gani. Nikakuahidi ya kwamba leo hii mchana wa saa 8 nitakuwa nikiendelea na sehemu ya pili ya Bwana, vunja vikwazo katika maisha yangu, niondolee vikwazo vyangu. Tukisha kuvijua vikwazo ni nini, na leo hii tunaongea Bwana aviondoe. Na ambatana nami katika usiku wa saa 3:15 ijayo, usiku huu, wakati nitakapokuwa naongea aina ya vikwazo tunavyokusudiwa kushughulika navyo. Nisome andiko katika kitabu kile cha Yeremia nabii katika sura yake ya 30 na mstari mmoja wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha, nami nitawazidisha. Napigia mstari nami nitawazidisha hapa, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Narudia mstari ule, karibu kila neno na kila mkato na nukta za mstari ule, yaani zile semicolons zinazoashiria kugawanywa kwa mstari, kumejawa utele wa roho ya kuzidishwa na kuongezewa hema yako. Tena kwao itasikiwa shukrani, maana yake manunguniko yanakomeshwa majira haya. Sauti yao wachangamkao, hapa ni majira ya machezo, ngoma na shangwe na furaha. Naam, nami nitawazidisha. Neno kuzidishwa lina nguvu zaidi ya kuongezwa. Hapa ni multiplications na haihusishi kujumlisha, yani addition. Ni pale ambapo Mungu anaweza kumwanzisha mtu sawa na mwingine, lakini akiachilia nguvu ya kuzidishwa juu yako, maisha yako baada ya hatua mbili tatu lazima yalete tofauti. Na anasema wala hawatakuwa wanyonge. Kwa nini? Maana mimi nitawatukuza. Watu kadha wa kadha katika siku za maandiko, Mungu aliwatendea haya, akawaondolea huzuni, akawaondolea unyonge, akawazidisha. Niongee aina ya matukio manne katika Biblia, Nami nitazungumza nawe mambo 15 ambayo ni ishara kwamba maisha yako yanapigwa na mkwamo na unahitaji Bwana kuvivunja hivyo vikwazo, kuvunja mkwamo, kukuondolea hiyo satanic limitation. Mtu wa kwanza ni katika Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kwanza mstari wa kwanza tu. Huyu anaitwa Naamani, jemadari wa jeshi la Sham. Naamani alikuwa ni mtu aliye hodari wa vita. Biblia inanena ya kwamba kwa mkono wake Mungu alikuwa amempa Naamani ushindi dhidi ya majeshi mengi, naye akamletea furaha bwana wake mfalme kwa kuwa alishinda vita nyingi. Na alafu Biblia inatueleza lakini alikuwa na ukoma. Neno lile linaashiria kwamba mtu huyu kila kitu kwake kilikuwa safi. Alikuwa na mali, alikuwa na heshima, alikuwa na cheo, alikuwa maarufu na alikuwa na ndoa iliyo bora. Maana unatambua kwamba aliyeleta ushauri ya kwamba mtu huyu aende Israeli alikuwa ni mke wake aliyepokea ushauri kutoka kwa kijakazi wa Kiebrania. Kwa hivyo inakuambia kwamba huyu mtu alikuwa angeenda mbali, lakini ukoma ilikuwa ni mkwamo wake. Ukoma ilikuwa ni limitation ambayo hawezi kupenya aende akafurahie yote ya vipawa na neema iliyokuwa juu yake. Mungu aliyetumia madhabahu ya Jordan, naye alitakaswa ukoma ule kwa neno la Elisha nabii. Na maisha ya Naamani yalianza upya yakiwa yamezidishwa kwa fahari na utukufu, hali yakiwa ametengwa kabisa na yale yote yaliyofedheha, yaliyomkwama, yaliyowalakini katika maisha yake. Na katika sura ya 7, hii ni kesi nyingine ya pili, hii ni tukio la pili katika maandiko. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari kuanzia wa 3 tu. Wako wakoma wanne, watu waliokuwa wamekwama vibaya. Wamekwama vibaya kwa maana ya kwamba hawawezi kuingia mjini na hawawezi kwenda mahala popote kutafuta chakula. Nao wakasemezana wao kwa wao, tazama, tumekaa hapa tunangoja kufa. Na kwa nini tukae tungoje kufa mpaka kifo kitukute? Tukiingia mjini tutakufa, maana watu wanakula watoto wao, kuna njaa huko. Na tukienda pale katika kambi ya Washami watatuua, hivyo tutakuwa tumekufa. Lakini pale kuna karata nyingine tunaweza kuicheza, huenda wakatuacha hai. Basi na twende, tusikae hapa mpaka tufe. Wakituua tutakuwa tumekufa, maana hata sasa hapa tunakufa. Na wakituacha hai tutakuwa hai. Siku ile Mungu aliamua kuongeza mipaka ya hema yao. Walipokuwa wakienda, Washami walisikia sauti ya magari ya vita na sauti ya farasi wa vita na mvumo wa majeshi. Na Washami waliondoka wakakimbia, kambi yote wakaiacha ikiwa imejawa na hazina ya fedha, dhahabu, mavazi ya thamani na vyakula. Ndani ya masaa 24 Mungu alikuwa amegeuza umateka wote wa taifa. Amepanua hodhi sio tu kwamba ya hawa wakoma wanne, bali ya taifa lote la Samaria kwa namna ya kimuujiza. Na nena na maisha ya mtu ambaye yuko tayari kumtumainia Mungu katika kweli. Wewe, Mungu yuko tayari kukuzidisha, akuongezee hodhi yako, ndiyo akuongezee na kuipanua hema yako. Tukio la tatu katika siku za Biblia unalipata katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 10. Hii ni habari ya mtu aliyekuwa kiwete, hawezi, anawekwa katika mlango mzuri wa hekalu, Na Biblia inatueleza ya kwamba umri wake wapata miaka 40. Hajawahi kwenda kutembea sokoni. Hajawahi kwenda kufanya shopping wakati wowote mahala popote. Watu wangembeba kutoka nyumbani kwake wakampeleka kwenye mlango ili aombe sadaka, na kesho hawampeleke akatumie alizoomba jana, wanamrudisha pale pale. Hii inakwambia alikuwa ni mtu ambaye amekwama. Juhudi yake wangefaidi wengine, lakini yeye mwenyewe angebaki akiwa mikono mitupu. Wengine wangempita wakaingia hekaluni kwenda kusali wakakutana na Mungu. Yeye angeishia mlangoni siku zote, maana ndipo watu walipomuweka. Wengine wangekuwa na ndoto ya kutembea wafike kule, wasafiri wafike kule. Yeye kila kukicha ajenda yake ni moja, apewe breakfast, apelekwe kwenye mlango mzuri wa hekalu aombe sadaka. Maisha yake yalikuwa hivyo mpaka siku ambayo Petro na Yohana walipita katika mwelekeo ule, nao wakasema, fedha na dhahabu za kukupa hatuna, bali yale tuliyo nayo, kile tulicho nacho ndicho tunachokupatia. Kwa jina la Yesu, simama uende. Ndivyo ambavyo mwalimu wangu katika ministry kwa miaka mingi alinifundisha akisema, watu hawawezi kuwapa watu kile wasichokuwa nacho. Mahala popote unapohudumiwa kwa yoyote ya kiroho, mtu hawezi kukupatia kile ambacho yeye hanacho. Hawezi kukupatia mlo ambao yeye hajawahi kula. Hawezi kuwa na majawabu ya sauti ya kinabii ambayo haiko ndani yake. Katika dunia ya ulaghai mwingi, ondoka mahala pa satanic deception, ondoka mahala pa ulaghai wa kipepo, nawe ikubali na kuipokea kweli. Ndivyo mtu huyu aliyekuwa amekwama kwa miaka yote tangu amezaliwa, mara akapewa miguu, naye hakukimbia kwenda mtaani, aliingia hekaluni huku akirukaruka na kumsifu Mungu. Hii inakwambia nini? Yale yote uliozuiliwa miaka nenda miaka rudi, Mungu atakufanya ukutane nayo mwezi huu, juma hili, mwezi huu, juma hili, mwezi huu, juma hili, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na ile kesi nne katika maandiko unayoweza kuisoma katika Marko sura 11 mstari ule wa 2 hadi wa 4, Biblia inatueleza habari ya punda, mwanapunda waliofungwa. Ni aina ya punda ambao Zakaria ananena habari yao kiunabii ya kwamba hawa watambeba Masihi, lakini kwa karne nyingi katika ulimwengu wa roho walikuwa wamefungwa. Na maandiko yanatuambia wazi ya kwamba Yesu anapowatuma, nendeni mkamfungue, wako watakao wauliza mnafanya nini kumfungua punda? Sio kwamba mnafanya nini alafu wao wajibu tunamfungua punda. No, wanasema mnafanya nini kumfungua? Kwa wanajua kwamba huyu anamfungua, lakini wana maana yao kule kumfunga. Unaelewa maana ya kumfunga huyo punda? Na unaelewa inamaanisha nini kumfungua? Na majibu yalikuwa Bwana ana haja naye. Na nena nawe mchana huo leo, Mungu aliyenituma ndiye aliyeniagiza nikwambie, yeye anakuhitaji. Hakukuumba kwa bahati mbaya. Wewe si bahati mbaya katika namna ulivyozaliwa. Unaweza kuwa bahati mbaya machoni pa wazazi wako, unaweza kuwa bahati mbaya machoni pa jamii, lakini yeye aliyekuumba anajua alichokusudia juu yako. Naam, haya ndiyo majira aliyokusudia kuyatimiza yale aliyoyakusudia juu yako. Ni maisha ya namna gani? Mambo haya 15 ni indicators, ni ishara zinazokuambia kwamba wewe unahitaji kuomba pamoja nami juma hili maombi haya: E Bwana, Vunja kila namna ya vikwazo, kila namna ya vizuizi katika maisha yangu. Jambo la kwanza, ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye maisha yako unainuka na kuanguka, unainuka kiuchumi, unaanguka, biashara ile inainuka, nawe unajikuta umeanguka tena. Unajaribu mahusiano haya yanaenda vizuri, yanafika mahala yanasambaratika. Wewe unakongwa la satanic smallness, hali ya kuwa mtu mnyonge na aliye duni. Bwana ndiye anayenena nawe kupitia nabii Yeremia leo hii akisema, nami nitakutukuza wala hautakuwa mnyonge, nitakutukuza wala hautakuwa mnyonge. Na iwe vivyo hivyo juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pili, ni mtu wa namna gani anakabiliwa na roho hii ya kuwa mtu aliyekwama na mtu asiyeenda popote? Ni kila mtu ambaye unakabiliwa vikali na roho ya hasira na kutokusamehe. Hasira na kutokusamehe. Wako watu ambao maisha yao wana furaha kubwa kukaa na uchungu na vinyonge na vinyongo na hali ya chuki miaka nenda miaka rudi. Nawe ukiwauliza kwamba kinyongo na chuki hii, mtu huyu anamchukia mwingine kwa kina kiasi hiki, sababu yake ni nini? Atakwambia ilikuwa ni mwaka ule wa 2002, tarehe ile ya 18 ya mwezi wa Septemba, ilikuwa ni saa 9 kamili alasiri. Huyu alinikosea 1 2 3. Ni lazima uwe chini ya uvuvio wa shetani tu kuweka kumbukumbu za hayo yote, kwani yale yote yanayokupa uchungu, yanayokupa hasira, yanakuzuilia uwezo wa wewe kuhusiana na wengine kwa uzuri. Mpendwa msikilizaji, ndivyo maandiko yanavyotuambia, hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Naye akasema, wala msiruhusu jua lizame likachwa mkali mkiwa na hasira zenu vifuani mwenu. Wala usifanye maamuzi kulingana na hasira na uchungu wa moyo wako. Na yeye ambaye humchukia mwingine huwa ni mtumwa kwa yule anayemchukia. Mungu na akutenge wewe na kila namna ya uchungu na hali ya kutokusamehe. Wengi wana magonjwa na maradhi wanayoyabeba, na uponyaji wao unabaki ukiwa hewani, kwa sababu kuna watu ambao yawapasa kusamehe nao wamekataa kuwasamehe hao. Ndiyo, hufika nyakati ambazo tunapofundisha vita vya kiroho, adui yetu ni shetani na huyo hatuna msamaha naye. Adui yetu ni majini, mapepo, hao hatuna msamaha nao, kwa kuwa Mungu hakuwahi kuwasamehe. Na kila anayejihusisha na giza kwa lengo la kuwatenda wanadamu madhara, huyo yuko chini ya kongwa la hukumu ya Mungu tayari. Lakini mwanadamu mwingine yoyote, bila kujali ya kwamba amekutendea nini, samehe, muondoe moyoni mwako kwa faida yako mwenyewe. Mpe Mungu nafasi kutawala maisha yako ili akuondolee hali ya roho nzito, akupe sauti ya moyo wa mtu mwenye kushukuru. Tatu, ni mtu wa namna gani ambaye kunaashiria kwamba unakabiliwa na mkwamo na vizuizi? Ni kila mtu ambaye unakutana na ugumu wakati unapotaka kumtumaini Mungu. You find it so difficult for you to trust God. Hufikiri kwamba kumtumaini Mungu kwa uhalisia wake inaweza kukuletea matunda.
Watu wakikwambia sasa ni wakati wa mfungo, wewe unasikia kama mnashinda njaa tu, uelewi kinachoendelea. Watu wakikwambia twende mbele za Mungu na dhabihu zetu, mpatie yale yaliyo bora ya maisha yako, unahisi ni kama vile hapa ninadanganywa, ninapoteza. Watu wakikwambia mwamini yeye, mtumaini yeye, naye atatenda, anayafanya mambo yote kuwa mapya kwa ajili yako, unahisi mpaka hapo atakapokuwa ameyatenda mimi ndipo nitakapoona, lakini kwa sasa acheni nishikilie yale yale ya zamani. Kila kinachokuzuia usimtumaini Mungu kwa uhakika, roho ile ile inayokulimit inakwambia huwezi kuvuka zaidi ya hapa, huwezi kwenda umbali wowote zaidi ya hivi ulivyo. Mungu huyo na awe jawabu lako, aliyesema ya kwamba tena itasikika sauti ya shukrani. Ianzie hapa. Anza na kule kumtumaini Mungu. Anza na kule kumtumaini Mungu. Ni katika siku mbili tatu zilizopita nilikuwa nikiongea na mama mke wangu katika habari ya jambo. Yuko kijana ambaye ameoa hapo kanisani kwetu, naye mwenyewe anajieleza kwamba katika maisha yangu habari ya mimi kuja kuoa ilikuwa imefutika kabisa kichwani pangu. Na saa ile mama akinishirikisha habari ya yale aliyokuwa akimshuhudia, nikakumbuka miaka mingi iliyopita. Huyu kijana leo hii, ingawa yeye ni dereva professionally, anafanya kazi yake kama kazi ya ajira, miaka ile alikuwa akitunza mifugo, ng'ombe wa ndugu mmoja, naye alikuwa akilipwa kiasi cha pesa kama 50,000. Nakumbuka majira yale ndipo tulikuwa tumeanza programs za kuongea redioni katika mojawapo ya redio, hasa wapo redio kule Dar es Salaam. Natazama huyu kijana akilipwa 50,000 alikuwa anachangia zile program 40,000 mwezi kwa mwezi. Na nikatazama kwenye kumbukumbu za watu wanaotoa zaka zao, huwezi kulikosa jina lake. Mwezi kwa mwezi ameweka 5,000 yake. Kwa hivyo katika miezi yote ya mwaka ameachilia 40,000 kwenda kwenye vituo vya kwenda hewani redioni, na 5,000 ya zaka yake. Akabaki akiwa na 5,000 kila mwezi. Kila siku ningemwona akija kanisani na baiskeli, na siku kwa siku ana shati lake moja tu alilovaa. Mpendwa, acha nikwambie, sote tulimuona kama mtu ambaye haeleweki katika majira anapotaka kuoa, kwa kuwa hakuwa na chochote. Watu wangemuuliza kwamba hiki vipi, haelewi kitatoka wapi, kitaendaje. Alikunja mikono, na Mungu aliyemtumainia aliinuka akamtendea kila kitu ambacho kingepaswa kutendeka. Je, waweza kumtumaini Mungu? Waweza kumtumaini Mungu katika kiwango cha kwamba acha yale yaliyo yake yathibitike kuwa umemtumaini, naye ajishughulishe na yako? Hivi ndivyo wote wanaomtumaini Mungu inathibitika kuwa Mungu hatawaangusha. Nikasema na watu wachache kwamba hii ndiyo harusi ya pekee ya aina yake. Kwa zaidi ya miaka 20 nafungisha watu ndoa, lakini hii ni ya kwanza ya aina yake, sijapata kuona. Karibu niwaanze kuwaonya baadhi ya viongozi wa kanisa, niseme hapana, baadhi ya vitu kama nikijua iko hivi mapema, inaweza kuwa ni vigumu kwa mimi kuhusika, lakini hatimaye Roho wa Mungu anapokuja kunikumbusha kwamba kuna watu ambao sio kwamba wanapanga, ila wanaruhusiwa na Mungu kumtumaini Mungu katika kiwango ambacho button za hatua zinazofuata za maisha yao zinabaki mikononi mwa Mungu. Hatimaye nanena na mtu ambaye kwako wewe ni vigumu kumtumaini Mungu. Anza Kumtumaini yeye, naye Bwana atatenda kwa ajili yako kwa wakati wake. Jambo lile la nne ambalo ni indicator ya kwamba unakabiliwa na mkwamo na Bwana amekusudia kukuinua na kukuzidisha ni pale ambapo maisha yako tena na tena kwa muda mrefu na kwa namna iliyoendelevu umekuwa ukiangukia katika dhambi ya uzinzi, uasherati, maisha ya mtu mlevi, mtu aliyekosa uaminifu, na pengine kuwa aina ya mtu unayetenda mambo yanayokufedhehesha na kukudhalilisha. Mpendwa msikilizaji, wako watu ambao maisha ya dhambi, uzinzi, uasherati, ulevi, wamechagua kuwa hayo ndio yawe maisha yao. Moja ya nyakati nakumbuka katika moja ya mazishi katika kijiji kimoja niliyowahi kuhudhuria, nimekuta kijana ambaye yeye ni mvuta bangi, wanamtumia kwa ajili ya kazi ya kuchimba makaburi, kwa kuwa akiisha kuvuta bangi hufanya kazi ngumu. Akajieleza pale kaburini akisema, mimi nikienda kwa Mungu sina dhambi ya wizi, sina dhambi ya uzinzi, sina dhambi nyingine yoyote. Dhambi yangu mimi ni hii moja tu ya kuwa ninavuta bangi. Amechagua kuwa haya maisha ndiyo maisha yake na hawezi kutengana nayo. Ndivyo ambavyo kuna wale ambao wamechagua kwamba maisha yao ni maisha ya watu wa kujinajis na kujichafua, na kuna wale ambao maisha yao ni maisha ya watu wevi na watu wasiokuwa waaminifu katika jambo lolote. Waachie pesa yoyote ya kupasa uaminifu, utakuta 100 imepotea, utakuta 1000 haipo. Hawawezi kuwa watu waaminifu kwa jambo lolote. Lakini kuna hawa wengine ambao ndio ninataka kuongea kwa ajili yao. Maisha yako wewe ni mwaminifu kwa kila jambo. Wewe si mtu unayetamani kuwa mtu uliye mlevi, nawe unakaa miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja, nao unajikuta katika siku hii unakuwa compelled, kuna roho inakushurutisha lazima unywe. Unaangukia katika dhambi ya ulevi, unakunywa mpaka unasikia kama ni heri usingekuwa duniani. Unakaa miaka 5, miaka 15, unaangukia katika dhambi ile ya uzinzi na uasherati. Kuna roho inayokusukuma katika mabaya haya ili izuie baraka ile iliyoamriwa, iliyokusudiwa na Mungu kwa wakati huo juu yako, ili ifungulie malango ya shetani katika maisha yako na shetani akuchukue mateka. Mkwamo huo kuvunjwa na uvunjwe, na kila namna ya roho inayokuvuvia ili kukusukuma katika hayo, vyanzo vya nguvu zake vifishwe, vitoweshwe, viangamizwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naam, jambo la tano lilo ishara ya kwamba unakabiliwa na huu mkwamo ambao Bwana yuko tayari kuuondoa mchana huu leo ni hali ya kukosa uwezo wa kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Hii huwa ni jambo lililo la kawaida sana kwa maisha ya walio wengi, na huwa hawashtuki kuona kuwa wana tatizo baya na kubwa. Watu kadha wa kadha, wengine wamekuja mbele yangu katika meza ya ushauri, na wengine waliowahi kupiga hata simu redioni wananena habari ya tatizo hili kwamba kila nikishika Biblia nataka kusoma, usingizi mzito unipata na najikuta nimelala hata sijui Biblia niliiacha saa ngapi. Na kuna mwingine asiyekuwa na ufahamu akasema, kama nikikosa usingizi nikawa silali usingizi, Nachukua Biblia nafungua, saa ile nikitaka kuanza kusoma na lala usingizi. Kwa hiyo akaitumia Biblia kuwa ni sehemu ya dawa ya usingizi wake, na hakujua kwamba alikuwa na tatizo baya la roho inayokataa ufahamu wake usiangaziwe nuru, na kwa hivyo unakosa uwezo wa kusoma na uwezo wa kina zaidi ule wa kutafakari. Kuna wale ambao huweza kusoma akawa amemaliza mlango, amemaliza ukurasa, amemaliza mistari yote, amemaliza kitabu, anaanza kitabu kingine, lakini amesoma kila andiko, kila mstari na hajapata chochote kwamba amesoma nini, ameelewa nini, anapata uvuvio gani katika hiyo. Mpendwa, maandiko haya yana pumzi ya Mungu. Roho wa Mungu anatembea katika haya. Wakati wowote unapokuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu katika maandiko, maisha yako ndani ya ufunuo mmoja yanatosha kuwapa kizazi chako pumziko la kudumu. Sita, ni mtu wa namna gani anakabiliwa na mkwamo na vizuizi hivi ambavyo yapasa vivunjwe? Ni kila mmoja ambaye maisha yako yamekosa neema ya kufanikiwa bila kujali juhudi ya kujirudia rudia unayojaribu tena na tena. Ndiyo, wewe unahitaji mkono wa Bwana ukupe kuzidishwa mchana huwa leo. Nimekutana na watu waliojaribu kurudia mitihani tena na tena. Ili umalize form 4 ilikuwa ni kurudia tena na tena. Ili uende ukamalize A level ukarudia tena na tena. Ili uweze kugraduate upate degree ile umerudia tena na tena. Umejaribu mradi ule ambao wengine wameufanya mara moja wakafanikiwa na maisha yao yameenda mbali, na wewe unarudia tena na tena, na hakuna mafanikio, hakuna majawabu ya wema katika yale ambayo unayafanya tena na tena. Unahitaji jawabu la Mungu kuizidisha hodhi yako. Unahitaji jawabu la Mungu kukuondoa katika unyonge na kutukuzwa na yeye. Jambo la saba, mtu anayekabiliwa na mkwamo na kuzuiliwa ni aina ya mtu ambaye mema yako yanakuwa yamevorogwa. This is a manipulation of one's resources and general backwardness. Hali ambayo huwafanya watu kuwa maisha yako yanarudishwa nyuma, na kila unachokipata badala kingefanya mambo ya maana kinaibwa, kinachukuliwa kwa ulaghai. Hii ndiyo pesa ilikuwa ikiinua mgongo yako, na tazama umeangukia kwa matapeli. Ulidhani ungenunua shamba, ulidhani ungenunua nyumba, ulidhani ungeanza mradi ule wa magari, na tazama uchungu na kupata, maana vyanzo vya mema yako vimemezwa. Ndivyo unajua kabisa kwamba hizi ni fedha zinazotazamiwa na kutegemewa na familia yote, nawe unakutana na watu ambao wanakutendea madhara. Ndani ya majuma mawili matatu yaliyopita, nimekutana na askofu anayenieleza habari ya mama ambaye katika mji mmojawapo kule Kigamboni, Dar es Salaam, mama ambaye mume wake alitwaliwa na Bwana naye akaangukia katika mikono ya manabii matapeli. Kila alichokuwa nacho wakamwambia, Mungu anamwambia auze. Mume amemwachia shule, akamwambia iuze, maana Mungu hataki uwe nayo. Mume amemwachia hoteli, akamwambia iuze, maana wanakuja kukunyang'anya siku si nyingi. Na mwisho wa siku akiisha kuuza kila kitu, Wangemlaghai wakachukua kwenye akaunti zao, na mwisho wa siku hawa wote, huyu mama akiwa hana chochote, wote wametawanyika, wote hawapatikani, wote sio ndugu kwake, na hakuna ambaye anathubutu kujitambulisha kwa chochote kinachomuhusu. Ni sauti ya uovu yenye kuyafanya maisha ya watu yapatwe na uchungu na mauti na familia kutawanywa, ambayo hii huwa ndio tunayoita kuwa ni characteristics of cults. Ni moja ya tabia za dini za kimashetani, kwani ile iliyo ya Roho wa Mungu, maisha ya familia yatafanywa kuwa bora, watu wataponywa magonjwa yao, furaha ya ndoa itarejeshwa, uchumi wa watu utaimarika na kuwa baraka, wataondoka katika nyika na jangwa, na maisha yao yakashuhudie mvua ya baraka pande zote za maisha yao. Watu hao wataishi wakimtumikia Mungu bila ya uchungu wowote, nao watamtumikia kwa furaha, naye yeye aliye Mungu mwaminifu atawapa ijara sasa hapa duniani mara 100 na kisha uzima wa milele kule mbinguni. Yale yote yanayomeza vyanzo vya mema yako yakaviua yakakunyang'anya, hayawezi kuwa ya Mungu, kamwe hayatoki kwa Mungu, kwa kuwa Mungu si mwanadamu hata ajute. Yale anayokuambia anakuhakikishia kuwa ndivyo yalivyo na ndivyo itakavyokuwa juu yako. Bwana na akutenge na kila namna ya ulaghai. 8 ni kila namna ya mtu ambaye anakabiliwa na adui wa nyumbani mwako. Kati ya adui walio wabaya kabisa ni hawa adui tunaowaita the household wickedness, the household enemies. Mtu ambaye anakufahamu vema, mtu aliye karibu na wewe, mtu ambaye mmekuwa pamoja mkacheza wote michezo ya utotoni, mtu aliye karibu nawe anapokubali kuwa chombo mkononi mwa shetani ili atumiwe na shetani kwa kutendea madhara, huyu ni mtu hatari kwa maisha yako. Mtu kama mume wako, mtu kama mke wako, mtu kama mzazi au mwana wako mwenyewe, anapogeuka kuwa adui. Hivi ndivyo ambavyo kizazi cha leo tumeona maisha ya watu waliowatendea madhara wengine. Hivi karibuni tu nimeona taarifa kutoka kona zile za kule Kagera, mwanamume aliyefungwa miaka 30 kwa sababu ya kumtenza nguvu. Hapa natumia neno la kibiblia kutenza nguvu, lakini lugha ya kawaida ni kubaka. Ni mwanamume aliyembaka binti yake mwenyewe wa kumzaa, binti wa miaka 14. Na wewe uliye baba wa kumzaa mwenyewe, ni nini hiki kama siyo kazi ya madhabahu ya shetani iliyomvuvia mtu huyu? Ni kunena huyu ni adui wa nyumbani mwako mwenyewe. Mungu akiwa ndiye anayekulinda na kukuhifadhi, ndiye atakayekuganga na kukuponya na jeraha zao, naye akupeleke wewe katika utimilifu wa yale aliyokuwekea kuwa ndiyo hatima yako itakayomtukuza siku zote za maisha yako. Jambo lile la 9 ni ishara ya mtu aliyekwama na kuzuiliwa, yule ambaye hakuna anayekusaidia. There's no help. Nobody wants to help you. Wakati wote hakuna mtu ambaye huweza kuwa mtu aliye superstar kwa kila jambo. Wako wanaohitaji kukusaidia. Yule aliye ikulu kuna waliomsaidia. Yule aliye mahala pa juu katika elimu wako waliomsaidia.
Yule aliye the multi-billionaire wako waliomsaidia na wanaomsaidia. Hata Yesu Kristo mwenyewe, Yohana Mbatizaji alimsaidia. Nawe unapotambua hivi, Mungu ni lazima akuagizie wasaidizi walio sahihi na kwa wakati sahihi, ili maisha yako yakapanuliwe hodhi yake. Usitengwe na wasaidizi walio sahihi. 10, kama wewe ni aina ya mtu ambaye unatazamwa kwa jicho la fedheha na kudharauliwa pande zote, yaani ni kama vile walivyomtazama Yesu wakauliza anatokea wapi, wakasema Nazareti, wakasema kuna kitu chochote chema kinaweza kutoka Nazareti? Kuanzia kila kilicho utambulisho wako wa kwanza wa CV yako, onekana yako, namna unavyosema na kupronounce maneno, vyote watu wanakudharau kwamba hakuna cha maana kinachoweza kutoka kwako. Mungu akikuzidisha utakuwa umezidishwa, akikutukuza utatukuka pamoja naye. 11, tazama ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye maisha yako yako katika hali ya kukanyagwa mara kwa mara, mara kwa mara maisha yako yanakanyagwa, na hapa namaanisha ni roho ya uonevu inayotawala maisha yako, ni roho ya uonevu inayotawala maisha yako. Ndivyo ambavyo masikio yangu na macho yangu yameona na kusikia. Wengi walio mahala pa juu kwa sababu ya vyeo vyao wamekanyaga maisha ya wale walio chini. Wengi walio mahala ambapo pangekuwa ni kama mahala palipo sawa na wengine, lakini kwa sababu wanajuana na fulani na fulani anamjua fulani, imepelekea maisha ya hao kuwa maisha ya watu waliokanyagwa. Katika miaka fulani iko hata kwenye mitandao kule DRC Congo, kulikuwako na kisa cha rais aliyepigwa risasi Laurent Kabila. Nawe utatambua ya kwamba kukawako na mkanganyiko wa watu zaidi ya 80 waliokamatwa na zaidi ya 30 na kitu wakahukumiwa adhabu ya kifo, kunyongwa mpaka kufa kwa sababu ya kosa lile la kumuua rais, na pengine wengine wote waliobaki wakahukumiwa kufungwa maisha. Lakini tukio lenyewe lilihusika mtu mmoja tu, mtu mmoja aliyekuwa mlinzi akampiga risasi rais, na mwingine naye akamuua muuaji. Na habari ya wengine wote 80 wanaohusika, ikiwa wamehusika kwa kufyatua risasi au kutokufyatua risasi. Leo hii ikiwa ni habari ya watu waliohusika au hawakuhusika, jicho la Mungu ndilo lijualo zaidi. Lakini wako wale wanaolia kwa ajili ya ndugu zao kwamba jambo hili limekuwa ni mkanganyiko mkubwa. Jamii ya kimataifa ikanena na Kongo tena na tena. Kwa nini? Inanena habari ya mambo ambayo haiwezekani kwamba mtu aliyeua ni mmoja na aliyemuua muuaji ni mmoja, na huyo aliyeua muuaji ametoroka, hajulikani aliko. Na kuna wale ambao wananena wazi kwamba tumekuwa waaminifu kwa nchi yetu, waaminifu kwa rais wetu, na upendo wetu umemchukua yeye kuwa kama baba kwetu. Maisha hayo yanakuambia nini? Kuna maisha ambayo mwanadamu huweza kumkanyaga mwingine, na ikiwa sasa wewe maisha yako yamekuwa ya kukanyagwa, mahala ambapo ni pakosa la wengine, wewe unabeba hatia yao. Mahala pa hatia ya wengine, wewe unabeba uchungu wao. Umekanyagwa ukiwa shule ya msingi, umekanyagwa ulipoenda high school, Umekanyagwa ukiwa chuo, unakanyagwa katika ndoa, unakanyagwa kwa uzao wa watoto wako. Majira yamewadia ambayo Mungu awafanyiaye watu nafasi, akufanyie na wewe nafasi, apanue mahala pa hema yako, nawe ukaondoke mahala pa kukanyagwa, nawe ukawakumbuke wale waliokanyagwa, wakapewe kuinuliwa kwa mkono wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la 12, tazama, ikiwa hatima yako, safari ya kwenda katika hatima yako, unaenda kwa mwendo wa konokono. Moja ya nyakati nimenena na watu kwa kina kwa series zinazohusisha kile ninachokiita the snail's anointing, yani upako wa konokono. Unaenda katika njia iliyo sahihi, unatenda yaliyo sahihi, hujamuibia yoyote, hujamdhulumu yoyote, hujamkosea hata Mungu, na haujapotea njia, lakini mwendo unaoenda ni wa pole pole, jambo ambalo wengine wanalimaliza kwa miaka 4, wewe inakugharimu miaka 40. Jambo ambalo wengine linawachukua miaka 2, wewe linakuchukua miaka 20. Maisha yako yanapotea kwa sababu the snail's anointing, upako wa konokono unatenda kazi juu yako. Na hapa ndipo unakutana watu ambao wanazalisha kitu ambacho ninakiita pointi yangu ya 13, maisha ya mtu aliyechanganyikiwa inakuwa ni fungu lako, kwa sababu umeenda polepole na unakuwa frustrated. Sasa unakuwa umechanganyikiwa. Ndipo watu hawa huwa wanaweza kwenda kwa Mungu akaomba maombi yasiyokuwa sahihi. Wanamuuliza Mungu, nimetenda dhambi gani tena? Mbona sifiki safari yangu? Mungu anakutazama, anaona hauna hatia. Na kuna wengine wanakuambia twende mashariki, twende magharibi, twende kushoto, twende kulia. Wewe unajua njia sahihi ndio hii. Nao wanarudi waliopotea, wanatazama, wanakuwa vateki. Nawe unajiuliza dhambi yangu ni nini? Kwa sababu ya mwendo ulio duni, huendi kwa hatua inayopasa, inakuzalia kuchanganyikiwa. Na 14 ni pale ambapo maisha yako yanakosa mafanikio yoyote yenye maana. Hakuna ustawi wowote wenye mafanikio yenye maana. Wewe umekwama. Tunapoongelea mafanikio yenye maana, tazama aina ya mtu ambaye kila leo unaishi kutoka mkononi kwenda kinywani, na maisha yako ndio yameishia hapo. Ndiyo, hukosi mkate, hukosi hela ya kula, ya kuvaa, hukosi hela ya nauli ya kutoka hapa kwenda pale, lakini miaka inaenda, maisha yako unaishi kutoka mkononi kwenda kinywani, na umemaliza kila kitu. Huna ustawi na mafanikio yoyote ya maana. Kuna roho ya mkwamo. Na jambo la mwisho, ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye maisha yako ni maisha ya mtu tegemezi, you are a net liability. Maisha yako ni maisha ya mtu ambaye watu watakupa hela ya sabuni, watu watakupa hela ya usafiri, watu watakupa hela ya sadaka, watu watakupa hela ya kila kitu. Saa hii utaomba hela ya mboga, baadaye utawaambia nimesahau hata hela ya unga pia sina. Baadaye utasema nimepata unga na mboga lakini sina mkaa. Baadaye utasema nimesahau kabisa, sasa chumvi nitapata wapi? Kila kitu wasipokupa wewe, maisha yako yamekwama. Na nena habari ya maisha ya mtu ambaye Mungu anakusudia kukutendea kwa sauti hii ya unabii ya Yeremia 30:18, 19, tena kwao itasikiwa shukrani.
Mambo haya 15 yakiondolewa katika maisha yako, moyo wako utaanza kuimba nyimbo za shukrani. Na anasema, nami nitaifanya sauti ya watu wachangamkao kusikiwa katikati yao. Na mahala sahihi pa kuanzia ni pale ambapo wewe utampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa Yesu sio Mwokozi wako sahihi, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami, sema: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nachagua wokovu leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kumbuka siku ya kesho Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni tutakuwa tunakutana moja kwa moja katika nyua za mji wa Bwana pale ENCC mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Katika kusanyiko hili nitakuwa nikinena vitu ambavyo ni nadra kusikika katika masikio ya wengi, navyo vinahusisha tu namna ambavyo Mungu huweza kukuongezea wewe hodhi yako, ukaondoka mahala pa mtu aliye duni na mnyonge, naye akakutukuza. Na maombi tutakayoambatana nayo katika juma hili, nina hakika kabisa hayatakuacha wewe bila ya ushuhuda wako. Kumbuka, waweza kuambatana nasi live kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa wale wa Facebook. Ikiwa unahitaji maelekezo, maombezi, ushauri zaidi, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Airtel 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Vodafone 0752 881 933. 0752 881 933. Na kwa wote ambao ungetamani kuhudumiwa katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani na viunga vyake, piga kwa namba 0787 14 44 16. Hii ni 0787 14 44 16. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako ninapoomba nawe kukomesha roho hii ya mkwamo na vizuizi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, acha Yeremia 30 mstari ule wa 19 itendeke juu ya msikilizaji huyu sasa. E Bwana, itendeke juu yake majira yale ya sauti ya kushukuru na yaanze katika maisha yake, majira yale yatakayompa kuimba nyimbo na machezo kwa utukufu wa jina lako yafunguliwe katika maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ulivyokusudia, e Bwana, tenda haya kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Muondolee, muondolee yale ya uchungu, muondolee, muondolee yale ya fedheha, muondolee e Bwana, muondolee yale yote yanayomfanya awe ni aina ya mtu Anayepiga mbio lakini hafiki aondolewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Maisha ya kuinuka na kuanguka yatoweshwe. Maisha yale yanayomsukuma katika tabia za hasira na uchungu usio wa msamaha yaondolewe. Impe kuzidishiwa hodhi yake, azidishiwe hodhi yake, kama ilivyoandikwa ya kwamba hawatakuwa wachache, nao hawatakuwa wachache katika nchi iliyopana. Nawe umesema tena utawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Na achilia ya utukufu na ondoa ya unyonge juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Uwe na nguvu na upewe kuzidishwa katika ufahamu, katika fedha, katika amani, katika afya, katika uzao, katika kibali. Upewe kuzidishwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.